Sana.
Bunge power! Bunge power! Nakuru East power! Nakuru East power!
Power!
Sasa stadium yetu bwana.
Tumefika.
Tumetaka stadium yetu.
Exactly.
Stadium yetu bado tulisema miezi 3. Ni 2 imeisha, hatujaona kitu.
Hatujaona.
Hatujaona kitu.
Hatujaona.
Tunaomba tu tafadhali tusirudi pale kwa gate. Tufanyieni mambo rahisi. Pesa iko na imetolewa pesa. Si pesa ya mtu, ni pesa ya serikali. Hata ni si serikali ya Kenya, ya huko majuu.
Exactly.
Watufanyie shughuli yetu ama atupatie uwanja tumalize wenyewe.
Exactly.
Bunge power! Bunge power!
Raba kajaja kama kawa kama dawa natua mara nyingine kama njiwa. Wananiita MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Tunaipiga ndani ya Nakuru Town East CBD, iite bunge la mwananchi. Imewadia ule wakati ambao Waswahili wanasema yaliyokuwa ni kangaja huenda yakaja, hatimaye yamekuja. Wakati ambapo tunakaribisha kila mwananchi ambaye ana maoni tofauti labda na yule mwingine kuhusiana na uongozi, county, national government ama jambo lingine lolote ambalo linahusu wananchi wa Nakuru County. Leo hii tunaipiga rasmi ndani ya CBD Town ama Nakuru Town East. Nitakuwa nawaalika moja baada ya mwingine, na kwa sababu labda pengine ya muda na kila mmoja angependa kuzungumzia hoja yake, basi nitakwenda kuianza mara moja. Iite Bunge la Mwananchi, Nakuru Town East CBD. Karibu sana. Tuanze na wewe basi.
Hamjamboni, naitwa James Mungai ama Daktari J, nauzanga sumu ya panya, sumu ya mende, niko area. Nimearrive hata mimi kuleta maoni ya mwananchi kwa sababu pia mimi ni mwananchi na napitia yanayopitia wananchi wengine. Nasikia uchungu vile wananchi wengine wanavyosikia. Nimekuja kuongea na vijana kuwaeleza ya kwamba tuache kununuliwa, tuache kupewa pesa. Tunaingia box ya mwanasiasa, anatuimbia, anatupea pesa siku mbili, siku ya tatu anatukana, siku ya tatu tunakosekana. Tumekuwa kuenda kulingana na mwenendo wa mwanasiasa. Mwanasiasa akituambia tuende hivi, tumeenda. Akituambia tuchukue mawe, tumechukua. Akituambia tupigane, tumepigana. Akituambia sisi ni wake, tunapeleka kura. Tumeshakuwa wa kutumiwa na wabunge. Tumekuwa wa kutumika kila wakati. Tumekuwa hatuna sei yetu. Ndio maana tuko na watu kama Kasamuel, watu ambao hatujui walienda wapi. Tuko na watu kama Osama, tuliwajua siku moja baada ya kupewa kitu kadogo wakaenda. Ndio huyo Chebukati na yeye alienda akatuacha. So vijana, nataka tukue na msimamo wetu, tukue na maoni yetu. Sisi ni wananchi, sisi ndio tunasikizia vile tunavyoendelea. Wazee hawana shida, juu wazee wako na miaka mbao ya kuishi. Sisi tuko na miaka kama 8 ya kuishi. So hii nchi ni yetu, sisi ndio tunasikia uchungu ya hii nchi yetu, sisi ndio tuko na maamuzi ya hii nchi yetu. Tukikosa kusimama na hii nchi yetu, then nchi imepotea, then hatuna msimamo, then tutabebangwa tu vile wanataka. Ndio maana unaona mwanasiasa akitaka kufanya kitu yoyote, kijana akitaka kushinda kura, ndio huyo kijana amechukuliwa. Vijana tukuwe na msimamo wetu. Leo tunatumiwa, kesho tunapatikana tuko Livayala, kesho tumepatikana tumetupwa mahali fulani. Ndio huku KWS uliona waliua vijana. Kwa hivyo sisi ni wa maana wakati wanatutumia, wakati hawana value yetu, saa hiyo hatujui. Ndio maana unaona ikifika wakati wa kura, saa hiyo wanakuja kujipendekeza kila mmoja, kukuja kutuonyesha sisi ndio wa maana, ni kama wameshashinda. So tukue na msimamo wetu vijana, tukue na msimamo wetu. Hiyo ndio maoni yangu.
Thank you.
Jambo langu la kwanza ni kupenda kushukuru wana media. Makofi kwa wana media. Wabunge power. Wabunge power. Wabunge ria. Town East ria. Wa Town East ra. Ningependa kushukuru bunge la wananchi ambayo tuliweza kuofficialize ikakuja hapa Town East na tunashukuru sana. Jambo lingine ni kupenda kuambia wanasiasa na wale ambao wanahusika na masuala ya barabara. Unakuta kama Masai Road na Gusii Road kumekuwa na ajali mingi sana, lakini ukiangalia hakuna hata bumps.
So tunahofia wananchi wetu kuumia na kuuawa na hizi magari na pikipiki. Kwa hivyo tunajali watu wa pikipiki na tunajali watu wa matatu. So tungependa hizo barabara ziweze kuwekwa bumps kwa haraka iwezekanao. Wanabunge power! Wanabunge ria! Ningependa kusema jambo lingine. Ukiangalia pale sokoni, barabara ya sokoni, ukiangalia ni barabara ambayo imeharibika vibaya sana, na ni barabara ambayo inaleta revenue mingi sana kwa sababu malori mingi zinapita pale na zingine zina ni. So tungependa kuambia NTSA na wale ambao wanahusika idara ya barabara, kuna ile pesa ambao watu wa matatu wanakatwa, watu wa gari wanakatwa, ile levy ya barabara, maintenance levy. Tungependa itumike vilivyo, ama sio? Jambo lingine pia ningependa kusema hivi. Nakuru ni city na inasemekananga ni unlimited opportunity. Kwa hivyo hata kama kijana anafanya kazi 24 hours hafai kushikwa kuwekelewa makosa ya ujinga, si ni kweli? Wanabunge power, wanabunge ria. Ningependa kuwaambia sisi vijana, sisi ndio tuko na uwezo, na tusikubali kununuliwa, tusikubali kuuziwa uoga ama namna gani. Ningependa kusema vijana waheshimike na watambulike hata kwa hizi maofisi. Ningesema ni asanti na Mungu awabariki.
Hey, Bunge power. Bunge power. Nakuru East power. Hey, yangu ni kushukuru kwa wale ambao wameorganize kuzindua hapa bunge la biashara Nakuru Town East. Hii ni platform ambao viongozi wetu ambao umejua hapa kama sasa hapa Biashara Ward, baada ya kila election au tupandishia kioo. So hii ni platform ambao utakuja kujieleza na hii ni kitu itachapishwa pale kwa mtandaoni na itasonga na itawafikia. Itabidi sasa tuwazigize kidogo mpaka watusikize. Tusipo tukiwatafuta kwa ofisi hawapatikani. Tukifika wakati wa election ndo wanajua kututafuta. So kwa yangu ni kuambia vijana hivi, hii ni platform ambayo mnakaribishwa nyinyi wote. Jinsi vilivyo mmeona, tuko hapa na kiongozi wa bunge la wananchi hapa Nakuru County, Robert Makoha. So hii ni kitu ambacho tunataka ikuwe ni rasmi, ni kitu ambacho tunataka muikumbatie na mkuje na msiogope. Ukija hapa pia ujue kutumia lugha mzuri, usitukane kiongozi, wewe toa maoni yako kwa heshima na utasikizwa. Kila mtu amekaribishwa, ukiwa wa upinzani, ukiwa wa serikali, hakuna mtu ambaye atakuja hapa kukukandamiza ama kutukana ama kukupiga. Tunataka tuwe na bunge ambayo iko na decorum, bunge ambayo itaheshimika na bunge ambayo hata hao viongozi wenyewe itabidi wakuje wajieleze na wajiongee. Yangu ni kushukuru na tutapozidi kuendelea tutaongea. Asanteni.
Sana.
Kwa majina ni Hassan Asman.
Sana
Bunge power! Bunge power! Nakuru East power! Nakuru East power!
power.
Sasa stadium yetu bwana.
Tumefika.
Tumetaka stadium yetu.
Exactly.
Stadium yetu bado tulisema miezi 3. Ni 2 imeisha, hatujaona kitu.
Hatujaona.
Hatujaona kitu.
Hatujaona.
Tunaomba tu tafadhali tusirudi pale kwa gate. Tufanyieni mambo rahisi. Pesa iko na imetolewa pesa, si pesa ya mtu, ni pesa ya serikali. Hata ni si serikali ya Kenya, ya huko majuu. Watufanyie shughuli yetu ama atupatie uwanja tumalize wenyewe. Bunge power! Bunge power! Asanteni.
Thank you. Mami,
Mama yetu mmoja angeongea pia kidogo.
kama kuna mama.
Kuja hata useme tu kuja, kuja.
Kuja pia useme kitu mbili.
Wacha rais.
Ningependa bunge power, bunge power.
Haya, sawa.
Charity begins at, charity begins at. So ningependa kuhimiza wale ambao wako kwa viti, either MCA, either MP, either Senate, either governor, wafanye kazi ambao wamewekewa wafanye Wafanye kazi, kwa sababu usipofanya kazi wembe ni ile hii, wembe ni ile hii.
Kabisa. Ni ile ile, lazima itakunyoa.
So tumeona shamba mingi hapa Nakuru Town East, hapa Town Biashara Ward zimegrabiwa under our watch, na itafika wakati tutaweza kuzirekebisha, tutaweza kuzileta kama wananchi. Wanabunge power, wanabunge ria. So the power belongs to the people. The power belongs to the what? So shamba yoyote yenye iligrabiwa siku moja, siku ngapi? Siku moja, siku ngapi? Tutazirudisha. Kwa sababu sisi ndio wenye kusema na wananchi ndio wenye say. Kwa hivyo kama unajua uliiba shamba ya serikali ukaweza kuiuza, hatutacheka na wewe, siku inakaribia. Na wale ambao hawanijui kwa majina, naitwa John Njoroge Nduta, nawania kiti cha MCA hapa Biashara Ward, na naomba muniweze kunishika mkono.
Yani.
Ndio hiyo sasa tu, tusikubali kulalishwa, tusikubali kufinywa kama sisi wananchi. Kama unafinywa na mtu yoyote ambaye ako kwa serikali, ongea usikike. Ongea ufanye nini? Asanteni sana.
Pia ningependa kusisitiza ikiwa labda pengine una tofauti na mwanasiasa yeyote kwa yale ambayo kwamba utakuwa unazungumzia hapa, hakikisha unatumia lugha safi, manake napenda sana ujijali na pia ujali wanaokuhusu. Karibu sana.
Mimi naitwa Brian Kipruto, natoka Baringo, Baringo North. So mimi kama MCA wetu, kama seneta wetu, juzi alipass. So kwangu sasa, kwangu venye nasema mimi niko Nakuru County. So mimi venye nasema sahi like mwenye alipass hakufanya maendeleo. Kwangu mimi hakufanya maendeleo. Cheptumo hakufanya maendeleo yote yote vile hakufanya maendeleo. Kwangu mimi sahi hakufanya maendeleo yote. Sahi mimi niko Nakuru County. Hii county imenisaidia kwa sahi. Kazi kidogo. Hii ni venye niko. Venye mimi niko sahi, hii county imesaidia. Imesaidia kabisa. Baringo County haisaidii. Huku haisaidii kabisa. Haisaidii ile kabisa. Utafuta kazi kwa county, hakuna kazi. Hakuna ile vyovyote ile hakuna kazi. Nimetafuta huku hakuna kazi. Nakuru County imenisaidia.
Sawa, asante.
Eh? Hii venye niko sahi. Venye niko sahi. Niko stable. Nakuru County imesaidia. Niko fanya si niko sahi.
Haya.